Sisi tukiwa viongozi, we are supposed to be a good example. I have today given a legislative proposal that is going to come to parliament for us to debate and pass. We want every single person ambaye anaomba any political seat or any leadership position, you must undergo a drug test so that we know whether you are an abuser of substance. We don't want to be electing people to office who are heavy consumers of alcohol or heavy consumers of banned substances like cocaine and others. Kwa sababu lazima unakuta mtu kiongozi, mjumbe ameenda amepiga mtu risasi kwa baa, na kesho anataka kuja kulecture watu kusema mimi ni kiongozi. We want to have integrity in this country. Kwa hivyo kama wewe ni mlevi wa kupindukia, hiyo bili ikipita unapunguza pombe. Ndio tuchague watu ambao watapeleka hii Kenya. Nataka kuomba walimu, mahali popote unasimamia shule, ensure there is discipline within our students. Nimeona jana the Minister of Education, Magoha, I don't agree with him in many things and on the way he presents his issues. But yesterday alisema kwamba we are going to have drug tests, tujue kama kuna students ambao wana abuse any substance, wasiwe wanaruhusiwa kwenda hiyo shule. But those students who are found to have abused substance should be taken to a special school ili waweze kufanyiwa rehabilitation, ili so that we can mix them with society, because we don't want to lose any life. But to add on that,